Karibu tena kwenye somo jingine muhimu, somo linalohusu wana wa Israeli na sanamu. Wana wa Israeli jinsi walivyokuja kutengeneza sanamu na kuiabudu sanamu ya ndama, ambayo habari hii tunaipata kitabu cha Kutoka sura ya 32. Utasoma kwa muda wako maelezo mengi yaliyoko hapa, lakini mimi nitatoa story jinsi ilivyo na kile ambacho tunaweza kujifunza kutoka katika kisa hiki cha wana Israeli kutengeneza sanamu ya ndama. Tufahamu kuwa wana Israeli ni taifa sasa Mungu amelichukua kutoka Misri, analipeleka katika nchi aliyopanga, nchi ya Kanaani. Kwa sababu Mungu ameamua kuwa kiongozi wao, wamefika mahali Musa anaamua kupanda mlimani akazungumze na Mungu, na ili Mungu ampatie maelekezo, maana yeye ndiye ameamua kuwa Mungu wa taifa. Na hili ni taifa lake. Kwa hiyo kila kitu kinachohusu taifa hili, maelekezo inabidi yapatikane kutoka kwa Mungu. Point hapo, niweke point hapo, maana kila kipengele kitakuwa na pointi zake, ili nisichanganye. Point hapo ya kuchukua. Unapoamua kuwa chini ya uongozi wa Mungu kwa 100%, uwe mtu wa Mungu bila kubakiza chochote. Karibia, sio karibia, kila kitu cha maisha yako unahitaji kumuuliza Mungu. Yaani yeye ndiye anaongoza kila kitu kwenye maisha yako in fact. Na lazima ujiandae kwa sababu ya vitu ambavyo nitataja hapo mbele. Lakini alipopanda Musa, alipanda, alikaa kule siku 40 mchana na usiku akiongea na Mungu. Unaweza kujua siku 40 wanaongea nini? Kwa sababu kilichoandikwa hapa ni kitu cha siku chache tu. Lakini siku 40, tambua kulikuwa na vitu ambavyo haviwezi kuandikwa vyote. Lakini kwa kusoma huku na huku unapata kujua hapa hakikutokea, lakini kilitokea mahali fulani. Kwa hiyo inawezekana pia ni kanuni hiyo ilitokea hapa, ila hapa hakikuandikwa. Mfano, kuna wakati Musa alipanda, alikaa katika wingu siku 7, Mungu hajaongea. Siku 7. Amepanda mlimani, lakini alikaa katika wingu siku 7 na Mungu hajaongea. Kwa maana hiyo, kuna muda wakati anapanda, ametoka huko, kuna waliomkwaza, kuna waliofanyaje, excuse me, kuna waliomkwaza na mengine. Kwa hiyo anafika hatua, anapofika kule mlimani kuongea na Mungu, sasa kuna wakati wa kutulia, wa kutafakari, kuita uwepo wa Mungu, ili Mungu atakaposema akili yake, mawazo yake yawe concentrated kwa Mungu, asije akachanganya mafaili. Unaona? Au Mungu asije akaja afu akaanza kuwaza ujinga. Uwepo wa Mungu unaposhuka ni powerful. Powerful. Alafu isitoshe Musa walikuwa wanaongea na Mungu face to face, haimaanishi alikuwa anamuona, lakini sauti wanazungumza. Hamuoni lakini wanazungumza. Tofauti na sisi ambao tunasikia sauti, mara nyingi utaisikia sauti kutokea ndani. Lakini ilikuwa ni audible, wanaongea face to face lakini kwa sauti, sio face to face kwa maana ya kama mimi na wewe. Yaani ilikuwa wanazungumza kana kwamba yuko hapo. Anampatia maelekezo hiki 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 kinataka kifanyike hivi, kinataka kifanyike hivi. Kwa hiyo alikuwa anakaa kule wanaongea, kuna muda wa kutafuta uwepo wa Mungu, kutakasa akili yako, yaani kujiandaa kwa sababu Mungu analeta ajenda. Sasa lakini baada alivyokuja anakuja na maelekezo na yeye sasa. Unaelewa, hujaelewa? Hapa sijaelewa. Iko hivi na hivi na hivi. Hapa itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mazungumzo ya muda mrefu sana. Siku 40. Sisi wengi utakuta ukiongea na Mungu ni dakika kadhaa, yani kama unataka kuwahi kwenye mambo yako. Haya, sawa. Sasa tuendelee na story yetu huku chini. Sasa huku chini walikobaki wana wa Israeli wakashangaa, mbona huyu mtu aliyekwenda kuongea na Mungu arudi? Au huyu Mungu sio? Wakaanza kujadiliana. Kabla ya kwenda kwenye anguko, nikwambie kitu kuhusu Israeli ambacho wengi huwa tunakisahau ama hatukifikirii kwamba kinaweza kuwepo, lakini kipo nyuma ya anguko la Israeli karibia kila wakati. Nitaanza na mfano huu kabla ya kutoa maelezo haya.
Mnapokuwa kanisa zima mko active, yani mko hai kiroho, mnapambana kuhubiri Injili na kutangaza ufalme wa Mungu, mashambulizi yenu ni tofauti na ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako maanake pepo wote ambao wangekuwa kwa wengine wanahamia kwako kukushughulikia, hata shetani mwenyewe. Sasa Israeli ni taifa ambalo Mungu amelibeba, sasa anakwenda kulitengeneza kwa ajili ya utukufu wake. Shetani ya majeshi yake yote akayahamishia pale. Yaani hapa tutashambulia majeshi sasa katika ulimwengu wa kiroho, japo atawatumia wanadamu, lakini majeshi yalikuwa mengi kwa sababu ni taifa liko hapo na shetani anajua na hazuiliwi kuingia kwa maana ya ushawishi. Anaweza kuzuiliwa kwa maana ya ushambulizi, lakini pepo wa kushawishi ufanye uovu atakuja ili uchague. Ibaki kusudi tu la kuchagua, lakini wanakuja. Sasa walikuwa wanashambuliwa sana. Sasa tuendelee kutokea hapo. Kwa hiyo wamebaki huko chini, manunguniko yakaanza, wengine wakaanza kuleta hoja za Misri, za Mungu, au huyu Mungu siye sahihi, au ni falsafa. Yani tunaongozwa na nguvu fulani hivi, tunadanganywa kwamba ni Mungu. Samahani, lakini niseme hiyo kwamba inawezekana likawa ni wazo likaja, inawezekana kuna nguvu ya Mungu ambayo huenda tunaambiwa ndio huyo anaongea na Musa, lakini inawezekana hata hamna hicho kitu. Ni nguvu iliyotengeneza ya mambo yote na nini, hoja zinatengenezwa, mwisho wa siku wanasema tengeneza sanamu ya ndama ndiye Mungu. Sasa ndio huyo Mungu, yaani tunachokitengeneza ndio hiyo nguvu, hiyo ndio nguvu ya Mungu hiyo iliyotutoa Misri. Umeona? Ajenda inajadiliwa, inakuwa hiti kwa sababu ni siku zinatembea na Musa hajarudi. Ajenda inaendelea. Wanachaguana wale ambao wanaweza kufikisha hoja, sababu huwezi kuwa watu milioni 2 kwa mtu, kuna watoto, kuna wanawake, kuna nini. Kwa hiyo wanazungumza, wapo ambao wana convincing power kubwa, wenye hoja na ushawishi, ndio wanakusanyana wana wa uovu. Wanakwenda kwa Haruni, anamletea hoja. Haruni sasa alikuwa dhaifu, yani point ya Haruni aliferi sana, yani alifeli sana. Alifeli, in fact alifeli. Na Musa, na Mungu alitaka kumuua Musa, kumuua Haruni, lakini Musa alimwombea rehema kwa hili kosa alilofanya ni kubwa, kwa sababu wamemletea hoja. Musa ni yuko anafahamu karibia kila kitu kinachoendelea, na yeye hajashawishika kufikiria ile sanamu ya ndama, lakini sasa anaamua kuwaogopa watu ili awe salama. Sasa anatumia njia mbaya ambayo nitawaambieni mfano kitu kinachofanyika. Anawaambia leteni dhahabu na hereni na kadhalika mlivyo navyo, nivitengeneze ndama, akijua ya kuwa watashindwa kwa sababu anavipenda. Kwa hiyo alitumia njia ya kibinadamu kutatua mgogoro wa kiroho wa dhambi, ambayo sasa hiyo wao kwa sababu wamedhamiria walikubali kuviacha. Yaani unapoamua kufanya dhambi, shetani anakusaidia. Ukitafuta kigezo cha kuzuia, nitoa mfano huu. Mfano wa kwanza sio dhahiri, lakini utautengeneza mwenyewe ukiwa kiongozi wa dini. Washiriki wanataka kufanya uovu fulani, alafu wewe unatafuta namna njia nzuri ya kibinadamu ya kuwazuia wasifanye huo uovu. Unatafuta vinjia ambavyo unajua vitawazuia wasifanye huo uovu, alafu vinjia vyenyewe vya kibinadamu. I say nikwambie ndugu yangu, utoboi. Yaani hutatoka, kwa sababu watu wakishadhamiria kufanya uovu, na shetani atawasaidia kuvuka hivyo vikwazo vya uovu ili waufanye. Umeona? Ngoja niende kwa vijana. Kwa vijana na kwa wengine pia ambao wanaweza kawa na hii changamoto. Unataka kufanya uovu fulani, mfano ni uasherati. Mihemko imepanda. Alafu sasa unawaza, fanyaje hii kitu? Unafika hatua ya kusema sasa kwa sababu mambo yako hivi, nimtafute fulani, jina, sitataja jina lolote maana majina yote akataja watu hapo. Taja jina XYZ binti. Nikichati na huyu ana msimamo, kwa hiyo akinikatalia mimi nitakosa namna, kwa hiyo nitatulia. Jichanganye. Shetani atakusaidia, na akikusaidia utaanguka dhambini. Kwa hiyo dhambi haipambaniwi kwa nguvu za kibinadamu. Ndiyo kosa ambalo Haruni alilifanya. Na mwisho wa siku sasa ikabidi Haruni akubali. Alivyosema, wakasema hey, tuko tayari.
Wakachukua vitu vyao vya thamani, heleni, mabangili kadhalika, twende kwa sababu wametoka navyo Misri, yaweka kwenye kifaa, tengeneza ndama. Haya, wakaanza sasa kuabudu, wakaanza kucheza. Walicheza, walibinuka, mziki, ngoma, kadhalika, vyote vilivyowezekana kuwepo kwa sababu wametoka na vitu vingi kutoka Misri. Kwa hiyo wanachofanya hapa vingi ni kopi ya kule, hawafanyi invasion. Kwa hiyo wale waliokuwa kule, kumbuka wametoka na watu waliochangamana, wanakuja nao hapa. Kwa hiyo yani kama kitu kikaamshwa hivi, vibe la mziki, wakacheza na kucheza. Sasa kumbuka kuna kuabudu sanamu, kuna kucheza, kuna kula. Sasa katika kucheza kuna mengine huwa yanatokea. Wanapocheza disco nini kinatokea? Unajua tunafikiria tunafika mahali tunashindwa kufikiri kwenda zaidi kufikiria kwamba nini kilichotokea. Lakini ukifikiria unajua watu wanapoabudu sanamu, wakala, wakacheza, kinachotokea ni nini? Haya yote yako hapa, soma utajua. Wakacheza, kinachotokea ni nini? Watu wanapocheza disco watashikana, watarukiana, watafanya zina na kadhalika, kwa sababu hawa watu wametoka sehemu ambako wanaabudu miungu, na kwenye miungu kule kwa kuna tamaduni za miungu nyingine za kufanya uasherati hadharani. Ulikuwa ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu. Kwa Mungu anaposema nataka kulifutilia mbali hili taifa, ulikuwa ni uchafu kana kwamba yani nimebeba wapagani typical. Sometimes inabidi uangalie uhalisia. Kwa hiyo ukafanyika uovu. Musa na Yoshua wanashuka, japo Yoshua alianza kusikia vitu vingine, Musa anasema hapana, hizi ni shangwe, hizi ni furaha. Akashuka, alichokutana nacho, alichokiona. Ni sawa na wewe umetoka unakuta washiriki kanisani wanafanya yasiyotakiwa, wanavunja maamri ya saba na mengine, wanacheza, wanakula, walioko uchi, wanaoshikana, wanaofanya nini, bebe. Alafu hawa wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ndio huenda walikuwa mashemasi. Musa hasira zilipanda kwa kila alichokiona. Yaani tufikirie kana kwamba tupo pale, uone uhalisia walichokifanya. Lakini nishawaambia kilichokuwa nyuma ya pazia ili tupate picha halisia ya matukio yalivyokuwa. Sasa Musa anaangalia, hasira zikawaka, ni hasira za kiroho. Yaani kama wewe mzee wa kanisa umekuta washiriki wamefanya mahovyo, yani afanya hovyo hovyo na ni kanisani. Unaja kusema watu wa Mungu mnazini kanisani kabisa. Kuna wakati inafika ni hasira takatifu. Kama hiyo kwa nayo Yesu alipokuta wanafanya biashara kwenye hekalu, watoto wanafanya business kwenye mambo ya Mungu, nafanyaje sasa? Unaona? Musa akakasirika. Yaani pamoja na Mungu haya yote aliyowafanyia, yani wakawa vile imebongoka akili. Akapasua, yani manake nilichokwenda kuwaletea ni kwa ajili yenu. Yaani mmekisikia na ninafika hapa tayari mshaharibu kila kitu. Wakati mmesikia wenyewe, hasira zikapanda akapasua. Na kuna aliyofuatia pale ya kuita walio upande wake, watu wakauana na Mungu wengine alikuja kuwaua baadaye. Yani ilikuwa ni mchafuko kwa sababu ya kile kilichotokea kwenye hili taifa la Mungu. Mungu alitaka kuadhibu. Na ukija kuangalia mwisho wa sura ya 32, wakati Musa anamwambia Mungu, watu hao wamekukosea, ikiwa hutawasamehe nifute katika kitabu chako cha uzima. Kwa sababu Musa alijua walichokifanya kinafaa kufutwa wao. Lakini Musa anawahi kumwambia Mungu, ikiwa hutawasamehe nifute. Yaani maana yake anatangulia kumwekea kigingi. Musa alisema kama baba kwa Israeli, yani alisema kama kuhani. Kuhani ni anayebeba madhaifu ya watu kwenda kwa Mungu. Nabii anabeba ujumbe mtakatifu kuja kwa watu. Yaani nabii anasema kutoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Kuhani anasema kutoka kwa wanadamu kwenda kwa nani? Kwa wanadamu, kwa Mungu. Kwa hiyo anabeba udhaifu, kuhani anabeba udhaifu wa binadamu kupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo Musa akasimama kuwatetea. Mungu alikataa. Akafika sehemu akasema sawa, nimewasamehe, lakini sitatembea na nyinyi. Nitamtuma malaika aende mbele awatangulie, awaelekeze. Lakini Musa akasema hapana, tunatamani kutembea na wewe.
Malaika anaweza kutufanyia vitu ambavyo sivyo tukikosa, lakini wewe at least kuna neema. Naona. Kwa hiyo tunaona matukio ambayo yalitokea, tunajifunza nini sisi? Kuna mengi ambayo wewe binafsi unaweza kujifunza, lakini niseme machache. La kwanza, Mungu anapokuambia ninakufanyia jambo, hata akikaa kimya, usitafute njia yako, msubirie yeye, usifanye hilo kosa alifanya Ibrahim, akatafuta njia yake. Alifanya Sauli, Sauli ilimgharimu zaidi kwa sababu ilimtengenezea hatua ya kwanza ya kufeli mbele za Mungu. Lakini kitu kingine ni kuwa wanyenyekevu tunapokuwa viongozi kwa Mungu na sio kuwatetemekea wanadamu. Unapoongoza watu kuna wakati utafika natakiwa usimame. Uwe na hekima na busara, ujue wewe unasimama kuwabeba mbele za Mungu na sio kuwakanyaga, lakini ujue kusimama pale ambako uovu unataka kufanyika. Usitafute njia za kibinadamu kulinda ukweli. Yaani muulize Mungu akwambie njia, ama kuwa straight kwenye kile unachojua ya kwamba hiki hakifanyiki. Bwana harusi tunataka kufanya sherehe na kadhalika na nini, tucheze tuna disco, na unatolea sababu za kibinadamu. Najua ukumbi kama huu ukipata hela milioni 15, unajua watazikosa, watafanyia kanisani, na wakifanya kanisani hawataweza. Watazipata na watakwenda na watafanya. Wanaanza na malaana kwenye ndoa zao. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, kuna mengi ambayo wewe binafsi unaweza ukatafakari kwenye kisa hiki. Wamesahau Mungu alikowatoa, wameabudu miungu mingine, wamecheza, wamelala, uovu unaambukizana. Kwa hiyo wewe unapoamua kumfuata Mungu, epuka hatua moja ya kusogea katika uovu. Hatua ya kwanza ilikuwa ya sanamu. Hatua ya pili wakala, wakacheza, wakafanya na zinaa na mengine yaliyofuata. Sasa wewe usicheze na dhambi ya kwamba hii ni ndogo itanitosha, nitaishia hapa. Utaanza hatua ya kwanza, utakwenda deep, utakwenda deep, utakwenda deep zaidi. Kwa hiyo unachohitaji zaidi ni kumtumaini Mungu, kunyenyekea kwa Mungu, kujua unayemwabudu, kuomba Mungu akukumbushe, usimsahau. Utakapomsahau utafanya yasiyofaa. Israeli walisahau, walishindwa kujua Mungu wao na kuamua kutengeneza sanamu. Usimfikirie Mungu kama binadamu, ni zaidi. Mtafute Mungu kama Musa, kama mnyenyekevu, waombee watu kama Musa. Kama kiongozi, simama kuwatetea watu mbele za Mungu. Simama kuwaombea watu rehema. Ni jambo zuri sana. Wanakosea, lakini tusisimame kama viongozi, kama walimu kuwashtaki watu mbele za Mungu. Tusimame kuwasaidia. Wanadamu ni wadhaifu. Kwa hiyo ni swala muhimu sana, na kutakia wakati mwema unapo subscribe na kushare na marafiki ili wapate kujifunza ujumbe wa Mungu. Ni katika jina la Yesu.